Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Usilie mama, mwanao nipo hapa. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa inakwenda kwa jina la Usilie Mama Yangu Mwanao Nipo Hapa. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii inaitwa Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Manda. Simulizi hii imeletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zitakuwa zinakuja katika ukurasa wetu. Hii ni sehemu ya tatu. Tujikumbushe kidogo katika sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tumeishia pale kwamba Mary alikuwa yupo usingizini. Lakini wakati yupo katika usingizi mzito, alishangaa kuna kitu kilikuwa kinamgusa. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamgusa Mary? Ungana nami katika sehemu hii ili uweze kujua nini kiliendelea katika maisha ya Mary. Nilishtuka na kuangalia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanigusa. Hakikuwa kitu kingine, bali alikuwa ni Athmani akisogea karibu yangu. Alikuwa amelala fofofo. Niliamua kuchukua mkono wake na kuzungusha kwenye kiuno changu, kisha nikamsogeza karibu anikumbatie. Othman naye alizidi kunikumbatia bila kujielewa. Joto lake lilianza kuniamsha hisia na kujikuta nikitetemeka sana. Nilihisi kama nimemwagiwa maji ya baridi. Wakati naendelea kuwaza, nilishangaa kumwona Athmani akifungua macho yake. Alikuwa anashangaa baada ya kuniona kwamba amenikumbatia. Wakati huo wote nilijifanya nimelala, lakini nilikuwa naangalia ni kitu gani atakifanya. Alinibusu kwenye shavu langu, kisha akanikumbatia kama mwanzo na kulala. Kiukweli moyo wangu ulinipasuka sana baada ya kuona Othmani amefanya vile. Nilijisogeza karibu yake huku nikijifanya nimelala. Hakunisukuma au yeye kusogea pembeni. Aliendelea kulala kama mwanzo. Mary, Mary, nilisikia sauti ikiniita. Abe, nami nilimwitikia kwa uchovu. Nakupenda sana Mary, Othmani alisema na kufanya masikio yangu yazibuke, sababu sikutegemea kusikia neno kama lile kutoka kwake, japokuwa nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana. Nakupenda pia, nilijibu bila hata ya kujiuliza mara mbili mbili. Mwanangu. Hapo ndipo mahusiano yetu yalianza rasmi kati yangu mimi na Athmani. Na usiku ule ndio Athmani alitumia kuvunja usichana wangu. Hakika nilimpenda sana kuliko kitu chochote kile. Laiti kama naye angejua nafsi yangu ilivyokuwa inateseka juu yake, sidhani kama angenifanyia kama alivyonifanya. Mama alisema huku akilia kwa uchungu. Mpaka hapo nilishapata mwanga kidogo, japo nilikuwa natamani sana mama aendelee kunihadithia. Bado nilikuwa na shauku kubwa la kutaka kujua ni kitu gani kiliendelea baada ya usiku huo. Je, mama alirudi nyumbani kwao Moshi? Na kama alirudi nyumbani kwao Moshi, ni kitu gani kiliwakutanisha tena mpaka akanizaa mimi? Hayo ndiyo yalikuwa maswali yangu niliyokuwa najiuliza kwa muda huo, na nilikuwa natamani sana mama yangu aendelee na ile story ili nijue ni kitu gani kilichotokea. Mama, kunywa kwanza ya maji, nahisi mdomo wako umekauka sana, nilisema huku nikimkabidhi mama yangu kikombe cha maji. Mama yangu aliyapokea yale maji huku akiniangalia usoni. Alitabasamu sana alipokuwa ananiangalia, na sikujua ni kwa nini alikuwa anafanya vile. Michael mwanangu, kila nikikuangalia nakumbuka sura ya baba yako. Baba yako alikuwa na sura ya upole sana. Mtu ukimwangalia kwa wasiwasi unaweza ukasema ni mtakatifu, lakini ni mtu mbaya sana katika maisha. Mtu asiyejua thamani ya vitu nilivyomfanyia. Naomba usiwe kama baba yako Michael, mama alisema huku akinywa yale maji polepole. Nilitamani sana kujua ubaya wa baba yangu. Nilitamani sana kujua nini kiliendelea kwa mama yangu mpaka akafika kwenye hali kama ile. Japo mama yangu alikuwa anasononesha, lakini hamu ya kutaka kujua ile stori yake ilikuwa imenikaba katika koo langu. Mwanangu Michael, baada ya baba yako kunivunja usichana wangu, nilianza kujiona tofauti sana. Nilijiona nimeshatoka kwenye usichana na kuingia kwenye utu uzima. Kitendo cha kumiliki mwanaume sio jambo dogo. Kumfanya mwanaume aridhike na wewe sio kitendo cha kitoto. Lazima utulize akili yako na kufanya vitu katika mpangilio mzuri. Nilijitahidi kufungua ubongo wangu ili Othmani asije akaniona msichana tena, wakati hali ya usichana nimeshaipoteza. Mama alisema na kuendelea. Moyoni nilifurahi sana kupoteza usichana wangu kwa mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Kiukweli alikuwa ameteka hisia zangu kutokana na mapenzi mazito niliyokuwa nayo juu yake. Othmani alikuwa kila kitu kwangu kwa muda huo. Hata safari ya kurudi tena Moshi sikuitaka tena. Nitamani nikae naye kwa kipindi chote. Sikutaka niwe mbali naye sababu nilikuwa nampenda kwa moyo wangu wote. Othmani, nahisi kuahirisha safari ya kurudi kwetu, nilimwambia usiku huo. Mary, usifanye hivyo. Unatakiwa urudi kwanza nyumbani, alafu ukipata nafasi na kuomba uje tena, Othmani alisema kwa sauti ya kubembeleza. Kwani utakaa na mimi? Nilimuuliza Othmani. Napenda sana kukaa na wewe, ila unatakiwa kamalize shule kwanza, kisha ndio tuje tuishi pamoja. Nahisi wazazi wako watakuwa na kutafuta sana, Othmani alisema kwa upole. Kutokana nilikuwa nampenda sana, niliamua kumsikiliza sababu alivyokuwa anaongea vilikuwa ni sahihi. Tuliongea mambo mengi sana usiku huo mpaka usingizi ulipokuja kutuchukua kwa mara nyingine tena. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni saa 11 kasoro. Nilianza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Moshi ili nikaendelee na masomo yangu. Wakati najiandaa, Othman naye alikuwa tayari ameshaamka, kwa hiyo alikuwa ananiangalia tu kwa macho ya huruma. Nilimaliza kujiandaa kisha nikatoa kiasi cha pesa na kumkabidhi Othmani. Othmani, chukua hela hizi.
Zitakusaidia katika kuanzisha biashara yoyote ambayo itakusaidia katika siku zako za usoni. Nilisema huku nikimkabidhi kiasi cha pesa. Sawa mpenzi wangu, nitazifanyia kazi, alisema huku akizipokea zile pesa. Naomba mwangalifu sana Othmani, nilimwambia. Sawa, ila Mary, nakupenda sana. Naomba ukifika huko usije ukanisahau. Othmani alizungumza huku akiniangalia kwa huruma sana. Usijali, wewe ndio mwanaume wa maisha yangu na sidhani kama atatokea mtu akututenganisha zaidi ya Mungu, nilimwambia Othmani kwa hisia kali sana. Tulitoka pale ili kuelekea stendi nikapande basi la kuelekea mkoani Kilimanjaro. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa kupata gari ambalo lilikuwa na nafasi. Moyoni nilihuzunika sana kumwacha Othmani peke yake. Nilihuzunika kumwacha mwanaume ambaye nilikuwa nampenda kuliko kitu chochote. Majonzi yalitawala kati yetu mimi na yeye. Nililia sana. Nilimwaga kwa kumkumbatia huku nikilowesha machozi yangu katika nguo yake aliyokuwa ameivaa. Japo alijikaza kiume, lakini moyoni alikuwa anahuzunika sana kutengana mimi, sababu tayari tulikuwa tumeshazoeana. Mary, nitafurahi sana kama utarudi tena. Hata mimi nitafurahi pia. Mary, nitafurahi sana pindi nitakapokuona kwa mara nyingine tena. Hata kama itapita miaka, lakini moyoni mwangu hautapita, bali utaendelea kubaki ndani ya moyo wangu. Alizungumza huku akijishika katika kifua chake mpaka chozi likamtoka. Kwaheri, tutaonana Mungu akipenda. Niliamua kumwaga sababu gari lilikuwa linapiga honi kuashiria kwamba linataka kuondoka. Kwaheri Mary, ila tambua kwamba kuna mtu umemwacha huko Dodoma, alisema kwa unyonge mpaka huruma ikaniingia. Nilimbusu kisha nikaingia kwenye gari, japo moyo wangu ulikuwa unataka nibaki Dodoma. Mpaka nakaa kwenye siti, lakini macho yangu yalikuwa yanachungulia dirishani ili kumwangalia kijana aliyekuwa amesimama kinyonge. Machozi ya uchungu yalikuwa yananidondoka sababu nilikuwa nakiacha kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Taratibu gari nao lilianza kuacha hali ya Dodoma na kuelekea safari ya mkoani Kilimanjaro. Kwa mbali nilimuona akiendelea kupunga mkono kwa ishara ya kuniaga. Hakika ilikuwa majonzi makubwa sana kwangu. Nilitamani sana nishuke kwenye gari, lakini sikuweza kufanya hivyo kutokana na gari kufika mbali. Kichwani nilianza kufikiria pindi nitakaporudi Dodoma baada ya kumaliza masomo yangu. Je, nitamkuta Othmani pale nilipokuwa nimemwacha? Je, Othmani atanipenda tena? Nilijiuliza sana bila kupata jibu. Kutokana na uchovu niliokuwa nao tangu jana, usingizi ulinipitia bila hata kujijua. Nilikuja kushuka tumeshafika mkoani Morogoro. Nilijishangaa sana sababu nilikuwa nimelala kwa muda mrefu. Pale Morogoro tulishuka kwa ajili ya kujisaidia pamoja na kupata chakula. Nami nilishuka kwa ajili ya kupata chakula ili tuendelee na safari. Hatukuchukua muda mrefu tukawa tumeshamaliza kupata chakula na abiria wote turudi kwenye gari kwa ajili ya kuendelea na safari. Safari iliendelea huku kichwani mwangu nikimwaza Othmani atakuwa kwenye gari Safari iliendelea huku kichwani mwangu nilikuwa na mwaza Uthmani atakuwa katika hali gani. Niliwaza kama kweli Uthmani atanipenda tena. Hivi atanikumbuka kweli? Nilijikuta najiuliza mwenyewe. Mpaka tunafika Moshi mida ya usiku, sikupata usingizi njiani sababu ya kumfikiria yeye. Baadhi ya abiria tuliteremka huku abiria wengine wakibaki kwenye gari kwa ajili ya kuendelea safari ya kuelekea Arusha. Nilianza safari ya kuelekea nyumbani kwetu ambapo naishi na wazazi wangu. Nilipofika nyumbani, niligonga geti na mlinzi alikuja kufungua mlango. Aliniangalia sana bila kuniuliza kitu chochote. Nami nilimwangalia kwa macho ya udadisi nikitaka kujua nini kinaendelea mpaka ananiangalia kama vile. Alikuwa ananiangalia kama mwizi. Mary, baba yako aliniambia nisije nikakuruhusu uingie ndani kwake hata siku moja, sababu wewe sio mwanae tena. Mlinzi alizungumza maneno yale na kusababisha moyo wangu upasuke. Naomba uniruhusu nikaongee naye sababu nina kitu cha kumweleza, nilimwambia mlinzi wetu. Mary, mimi nitakuacha ukazungumze na baba yako sababu nahisi zile zote zilikuwa ni hasira, mlinzi alisema huku akiniruhusu niingie ndani. Niliingia ndani na moja kwa moja nikaenda kugonga mlango wa kuingia sebuleni. Baba na mama wote walikuwa macho na mama ndio alikuja kunifungulia mlango. Hakika mama yangu alifurahi sana kuniona kwa mara nyingine tena. Alinibusu sana na kunikaribisha ndani. Hali niliona tofauti kwa baba yangu ambaye alikuwa amechukia sana. Baba yangu alikuwa amekunja ndita zake kuashiria kwamba alikuwa na hasira juu yangu. Mary, naomba uondoke ndani ya nyumba yangu sababu sitaki kuona hata pua yako, baba alisema kwa ukali. Lakini baba Mary, mtoto amesharudi, haina budi Mama alikutwa akinyamazishwa mdomo wake. Siwezi kufuga mke wa mtu mundani. Unatakiwa urudi kwa mumeo kabla sijakurudisha na kilema chochote. Na ndio maana sikutaka kuzaa mtoto wa kike sababu wote hawana akili. Sasa nisubiri na kuja, baba alisema bila mpangilio huku akiinuka kuelekea chumbani kwake. Baada ya dakika kadhaa, baba yangu alionekana akirudi huku akiwa ameshika bastola mkononi mwake. Baba alikuwa na hasira sana mpaka mwenyewe nikawa namshangaa sababu sikumuona baba yangu akiwa katika hali kama ile. Mama alijitahidi sana kumzuia baba asifanye vile, lakini baba yangu hakutaka kumsikiliza. Mary, naomba uondoke katika nyumba yangu na sitaki kukuona tena sababu wewe nimeshakulahani maisha yako yote, hautokuja kupata furaha, baba aliongea kwa hasira. Baba Mary, kwa nini unamlaani mtoto? Uone kama unamsababishia mikosi, mama aliongea. Nilitoka nje ya ile nyumba huku nikimwacha baba akiendelea kuongea maneno makali ya kunilaani. Nilisikia sauti ya mama akilia kwa uchungu kila baba alipokuwa anazungumza. Nilitoka mpaka kwa yule mlinzi na kumwomba nifiche kwenye kona moja ili kesho nijue nini cha kufanya.
Nijibanza kwenye kona moja ambayo ilikuwa na kiza sana, lakini mimi nilikuwa naweza kuona kila kitu kilichokuwa kinaendelea getini. Nilimwona mama yangu akija pale getini kwa kuibiaibia, kisha akampatia mlinzi bahasha ambayo sikujua kuna nini ndani. Sikutaka kumuita mama sababu niliogopa sana baba asije akasikia. Baada ya mazungumzo kidogo nilimwona mama akitoka pale na kurudi tena ndani. Sikujua amekuja kuzungumza nini na yule mlinzi sababu sikusikia mazungumzo yao. Baada ya muda kidogo nilimwona mlinzi akija pale nilipokuwa nimejificha huku akiwa ameshika ile bahasha mkononi. Mary, mama yako amesema uondoke mkoa huu haraka sana, sababu baba yako amedhamiria kukuua pindi atakapokuona mahali popote. Mama yako amenikabidhi hii bahasha na akasema ufanye hivyo mapema. Mlinzi alisema huku akinipatia ile bahasha. Moyo ulinilipuka sana, hasa baada ya kusikia kwamba baba yangu amedhamiria kuniua. Sikutaka kuladha damu. Nitoka pale kwenye kiza na kuelekea getini kwa ajili ya kubeba begi langu. Mary, ungesubiri mpaka kesho asubuhi ndio uondoke sababu sasa hivi ni usiku sana. Mlinzi alisema huku akinionea huruma. Hapana kaka, acha niondoke usiku huu sababu kesho natakiwa nitafute mkoa wa kwenda. Nilisema huku nikichukua begi langu na kutoka nje ya geti. Basi subiri nikusindikize sababu huko nje kuna vibaka sana, mlinzi alisema na kufunga geti. Tulianza kutembea mpaka tulipofika katika nyumba ya wageni. Nimwaga yule mlinzi, kisha nikaingia chumbani ili nilale. Muda wote huo nilikuwa sijafungua ile bahasha. Kwa hiyo sikujua mle ndani kulikuwa na nini. Taratibu nikaanza kuifungua ile bahasha nijue ndani kuna nini. Nilipofungua nilikuta kuna hela pamoja na karatasi ndogo ilikuwa na maandishi. Mwanangu Mary, nakupenda sana. Nimejitahidi sana kumueleza baba yako kwamba akusamehe, lakini amekataa na ameahidi kukuua pindi atakapokuona. Naomba ufanye juu chini kesho uondoke. Nitajitahidi kumueleza baba yako mpaka atakapokubali kukusamehe, ndio nitakutafuta tena. Hiyo pesa niliweka humo ndani itakusaidia huko uendako mwanangu. Ni mimi mama yako kipenzi. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa hivyo. Machozi yalinitoka sana baada ya kumaliza kusoma ile barua ya mama. Nilizihesabu zile hela na kugundua kwamba zingeweza kunisaidia sana huku ninapoenda. Zilikuwa pesa nyingi sana kwa kipindi hicho. Inanibidi niende kwa Uthmani ili nikaanze maisha, nilijisemea mwenyewe. Usingizi ulinipitia na kuja kushuka ilikuwa ni asubuhi sana. Nilijiandaa kwa safari tena ya kurudi tena Dodoma kuishi na Uthmani. Nilifika stendi ya mabasi na kufanikiwa kupata basi la kuelekea Dodoma. Safari ya kuelekea Dodoma ikaanza huku kichwani nikiwa na mwaza Uthmani, sababu yeye ndio alikuwa kimbilio langu pekee. Moyoni mwangu nilifurahi sana kurudi Dodoma sababu nilikuwa naenda kukutana na mtu nilikuwa nampenda. Japo mara ya mwisho ilikuwa ni jana yake tu. Ilikuwa ni safari ndefu sana, lakini hatimaye tukawa tumeshaingia katika mkoa wa Dodoma. Nilichukua taksi ya kunipeleka pale alipokuwa anaishi Uthmani. Nilipofika pale niligonga mlango na Uthmani akaja kunifungulia.
Alinikumbatia na kunibusu huku machozi yakimdondoka. Nami nilifanya hivyo. Niliingia ndani na kukaa chini sababu nilikuwa nimechoka sana. Mary, nini kimetokea mpaka umerudi mapema wakati unatakiwa uende shuleni? Osmani aliuliza. Nilimwambia kila kitu kilichokuwa kimetokea bila kuficha popote. Alinionea huruma sana na kunikumbatia huku akinifuta machozi. Nilifurahi sana kupata mtu ambaye ananifariji kwa wakati huo. Mary, usijali, mimi nipo pamoja na wewe. Sikutaka kulia tena sababu nilishajiona nipo kwenye mikono salama. Nilinyamaza kulia na kuanza kupanga mipango jinsi tutakavyoishi katika mkoa wa Dodoma. Tulipanga mipango mingi sana, huku mpango mkubwa ulikuwa ni kufungua biashara ya mamalishe. Kwa kuwa hela niliyokuwa nayo ya kutosha, wazo lile lilikuwa zuri sana. Kesho yake tulianza kutafuta eneo pamoja na kutafuta vyombo vya kupikia. Baada ya siku 3 biashara ilianza huku wateja wakionekana sio wengi. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda ndipo wateja walivyokuwa wanaongezeka. Biashara ilichanua na kuamua kuanzisha biashara nyingine ya kuuza chipsi ambayo msimamizi alikuwa ni Uthmani mwenyewe. Najuta kufungua biashara. Sikujua ndio najiingiza katika maisha haya. Sikujua kumbe ndio nilikuwa nimekosea. Hakika naumia sana. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi yetu pendwa inakwenda kwa jina la Usilie Mama Mwanao Nipo Hapa. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea katika maisha ya Mary? Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa inakuja hapa kila siku. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii inaitwa Victor Dismas. Vile vile usiache kusubscribe channel yetu inakwenda kwa jina la Simulizi Arena inayopatikana YouTube. Usiache kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Mimi Victor Dismas niseme asante kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 4.